Kwa vipi?
Safi safi, niambie.
Mambo shwari.
Mambo poa, vipi waendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bana, nasaidia bana.
Niko poa.
Nashukuru bana. Karibu basi ukae.
Mbona kuona uko sawa sawa sawa. Mbona kuona uko peke yako sasa hii?
Mazee, hii maisha mazee imekuwa ni magumu bana.
Maisha gani sasa tena nayo? Ah, alafu mkisema mambo ya hali maisha sasa hii. Sasa hata nitaelewa vipi yani watu kama sisi ambao yani ndio kidogo tumevutavuta umri ndio nataka au hali za maisha ndio ziweza tupata kama sisi. Sasa wewe kijana mdogo kama hivyo una hali ya maisha hapo ulipo wewe. Ha? Ni tatizo nini kwani?
Sasa wajua ukiwa bibi ukimweka nyumbani kidogo anataka haki yake, kidogo kidogo anataka hivi.
Sasa ni haki zake hizi. Kwani ulioa bibi alikuwa ni hajafanya nini hapo kwa nyumba wewe?
Kula hiyo hata hana shida. Shida yenye anataka yeye, yeye anataka haki yake kila siku.
Ya, nini sasa? Ah. Sasa unampa sasa
Alafu sasa mimi nikitoka nikifika kula nyumbani nimechoka.
acha mambo yako sasa.
Ah.
Mambo gani unasema nawe sasa? Eti nikifika nyumbani nitakuwa nimechoka. Sasa wewe si ni mwanaume ambaye unataka na ujue kwa yule mwanamke alikuja kufanya nini pale kwako nyumbani. Wewe ukisema eti umefika nyumbani umechoka, sasa kwani inatakana mwanaume tukiamka tunafanya shughuli zetu na nini, lakini ukifika nyumbani pia nao ile shughuli ya kule pia nao lazima utimize, kwa sababu unajua hiyo ni yako na lazima, kwa sababu wewe ukichelewa kidogo ama usipomtimizia watu wako nje kule ambao wataka tu hao watu wao wenyewe tayari wahudumia.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Sasa wewe kama utakubali mambo kama hayo ufanyiwe, basi litakuja hilo neno likija, wazee, ukifanywa kitu kama hicho mazee, huwa ni kibaya sana.
Mimi kitu nasema sijui kitoka kijiweni niko na jaba na chonga, sijui anataka haki yake, mimi haki yake simpei.
Mimi nilijua mimi nilijua si sasa huyo ile shida nini?
Sasa sielewi kama shida nini bro yani.
Kwani hivi vitu ambavyo unatafuna ndio matatizo haya na nini?
Siwezi hii mwanangu, hii ndio siwezi acha sasa. Kama kuna kitu siwezi acha mazee ni jaba. Sasa.
Sasa wewe katika maisha yako utachagua kati ya jaba ama katika hali ya ndoa, uone utaenda wapi wewe?
Ah.
Kwa sababu gani?
Ah.
Maana hii jaba ile ninavyojua ile, yani lapoteza nguvu za kiume kabisa.
Ah.
Ukiingia kwa mambo ya jaba huko, ukiingia kitandani wapi hakuna kitu, au unakuta mke wako analalamika, ndio kama tena uzuri mke wako alikwambia kuwa uhumbi haki ya ndoa vizuri inavyotaka.
Ah. Haki ya ndoa analalamika yani.
Sasa tunaona sasa mwanamke mzuri yeye alikwambia, mwingine mtu atafanya kunyamaza anatoka nje. Wewe utafikiri utafanyaje ukifikia hapo wewe?
Ah. Yaani yeye amekesha kuongea yani mpaka asubuhi, yani mpaka nashangaa kwani nini mbaya?
Ndio hivyo mimi naelewa nini design. Kumbe si unaongea kuhusu story ya kwa mke sijui nini.
Ah.
Na mimi nakuona tayari wa tafuna ile. Mimi basi najua tayari sasa obvious tu ni mimi najua tayari ni hii tayari kwa sababu gani?
Hii mazee nimezoea hii.
Hii ndio tatizo.
Ah.
Achana nalo mazee bro, mimi nakushauri achana nalo design.
Ah.
Na utakuja nishukuru mazee ukiachana nalo utaperform vizuri kitandani nakwambia haki ya nani tena nakwambia mazee.
Ah. Mm.
Achana nalo design mazee.
Au sio?
Ukiachana nalo hivi, utakuja niambia mazee, utakusema kweli mazee.
Ah.
Wanike uliniambia kitu ambacho ni sahihi.
Sasa kama atachana hii jambo itabidi niangalie miraa basi.
Yaani huwezi acha, mimi nakwambia wewe huwezi acha.
Shida moja hii maana nakwambia niko na miaka 4.
Ushauri wa bure huu mimi nakupa, ushauri wa bure bro huu nakupa.
Sasa ushauri gani bro? Umekuja nikuta mimi nimeketi hapa alafu aniongelesha wewe, umekuja wewe umetoka huko na rada zako umenikuta nimekaa hapa nafikiria, wewe umeniuliza nikakwambia hiyo shida, alafu sasa hii wataka kuniambia sijui niache jaba.
Oh. Oh.
Ah.
Sasa haina shida. Mimi nakwambia wewe unasema sio, oh siwezi acha sio nini, ushauri wa bure nakupatia.
Mwanangu wewe jaba mimi siwezi acha.
Mimi nakwambia ulikuwa uliache lijaba, lakini sasa ukiendelea hivi una bahati mazoea bibi yako simjui huyo.
Wewe hata ukamjua bibi yangu wewe huwezi kufanya lolote. Na nikikujua tabia ya bibi yangu wewe nakuja kata shingo kabisa.
Basi utajuaje wewe? Utajuaje kama unatembea na mke wako wewe utajuaje?
Kwani kuna kenye mwanzo hakikosi mwisho bro.
Siona venye ambavyo na matatizo umtimizie haja zake. Akiniona kama mimi mtu kama mimi tayari mimi napiga fresh na nini, waachwa mapema kabisa anakuja kwangu.
Mimi leo natajaribu, leo sitachonga na kesho sitachonga. Nione kesho kutwa nijaribu nione kama jogoo atapanda ama atapanda.
Sio wewe si umekataa, nimekwambia wewe ukajifanya ati wewe siwezi acha si nini na nini.
Yeah. Unajua sasa venye anasema hiyo jaba, ngoja ngoja nitaacha siku ngapi leo na kesho.
Sasa
Alafu kesho kutwa nijaribu kama jogoo atapanda ama vipi. Kwa sababu sasa yeye kama shida ni hiyo.
usiache. Usiache, nakwambia usiache. Si nimekwambia ukasema umezoea ile design.
Sasa wewe tutakorogana, wewe bro tutakorogana sasa wewe.
Haina shida. Basi hatuko tutakorogana. Mimi nimekupatia ushauri wa bure lakini ukakataa.
Cheki wewe hebu hiyo ushauri wako wewe cheki wewe ishia bana.
Sasa
Maanake sasa wewe tutakorogana bana.
mimi nataka nije nimjue tu wife wako. Na wewe nakwambia cheki bro wewe hujui wewe hujui life ni lakini utaachwa, nakwambia utaachwa.
Wewe cheki wewe si wanawake ni wengi baba. Cheki bro wewe wasema sasa wewe bro umekuja ukanipata sasa hivi waniongelesha wasema niache mgokaa sijui nini.
Wajua kugongewa wewe. Wajua kugongewa. Sasa nimekushauri na hutaki.
Sasa mambo sasa wewe bibi yangu anataka kumpata sipati kwani simu wake wanawake ni wengi baba, mbona unataka tusumbuane wewe?
Sasa kwani huyo wako si ni mwanamke pia ama nani? Si ni mwanamke pia?
Ama ni mwanamke wa mnyama, si ni mwanamke wa binadamu.
Wewe wataka kunijaribu, si ndio? Wataka kunijaribu.
Ah, haina shida.
Angoja aje kushika tembea na bibi yangu ndio utajua ujue.
Ah, ah, acha mambo wewe nishtua lolote.
Ah.
Wewe nimekushauri ukakataa.
Mimi nakwambia nimemwekea tego.
Sasa acha mimi. Ah, ati tego. Mimi basi kuhusu mambo na tego hazinipati kabisa.
Nimemwekea eh. Haya sawa. Kama sikupati tutaonana hapo, tutaonana.
Hazinipati kabisa. Ah, mzee tego hapo kwangu wewe. Zinakufa kabisa.
Hiyo siku kushikwa nayo tego na kuja kuambia wewe unitafutie uniletee nini ile iji la nini la sungusungu lile uniletee.
No no. Oh, una mchezo wewe. Basi wewe jioni ulifika mbali wewe.
Sina kwambia mimi. Ah,
Basi hapo si mbali kitu, lakini sawa tu haina shida. Sawa wewe.
cheki bro, wewe endelea na safari yako bana. Wewe acha mimi nikae hapo.
Sawa, lakini kumbuka mimi nimepata huko sawa.
Ah, sawa haina noma, lakini sasa cha ajabu bana. Ah, wanikoroga bana. Mtu umetoka huko unakuja unaongelesha ongelesha sijui ni acha jaba sijui nini. Ile hata simuelewi mimi. Sipata safari zako bro. Oh, umetoka ushauri wako hujanishauri mimi. Ah, wewe ishia bana. Tusipimiane hewa bana.